Mimi naitwa Seif Hassan Suleiman, kwa jina la michezo naitwa Seif Mbembe. Hashim ni kama kaka yangu, na sio kama, ni kaka yangu, kwa sababu alivyotoka huko alikotoka akaingia kwenye tasnia hii, mimi alikuwa amenishika sana. Na juzi juzi tu alinipigia simu akaniambia, bwana wewe umepata athari nasikia ya jicho. Nikamwambia sio nimepata athari, nimeenda kufanyiwa upasuaji wa jicho na sasa hivi alhamdulillah inaendelea vizuri. Akanambia na mimi hivyo hivyo nataka unipeleke. Nikamwambia bwana nitakupeleka, lakini wewe hiyo sehemu wewe unaijua, unaweza kwenda peke yako. Akasema hapana, lazima unipeleke. Sasa tumekaa kama wiki mbili hivi, nilikwenda zangu Moshi nikarudi, kurudi nimekaa kaa jana. Sasa jana nikapigiwa simu na mama nyama yao, kanipigia akaniambia, bwana hapa kuna taarifa ambazo zimekuja ni kwamba bwana Hashim Kambi amefariki. Nikasema Hashim Kambi huyu huyu amenipigia simu mimi? Amefariki. Basi mimi nikachukua simu yangu nikapiga kwa mke wake. Piga kwa mke wake akapokea mtu mwingine akaniambia, bwana ni kweli huyo mtu amefanyaje? Amefariki. Mimi nikasema hapana. Moja haikai, mbili haitengenezeki. Nikatoka moja kwa moja nikaja hapa Maamuri hapa. Baada ya masaa mawili ule mwili ukaletwa, ndo nikasema sasa kweli huyu kakaangu amefanyaje? Amefariki. Umeona eh? Na Hashim Kambi kama Hashim Kambi nilivyosema mwanzo ni kwamba mimi alikuwa ananifanya kama mdogo wake, yani kikitokea chochote kile lazima aniambie bwana, kuna moja mbili tatu nataka tulifanye hili, au kama una uwezo fanya hivi.
Na kwako amekuachia alama ya namna gani kwenye sanaa?
Kwenye sanaa ni mtu mmoja ambaye kwanza anajali watu, pili mtu wa nidhamu sana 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 sana, haijawahi kutokea. Na kama mnacheza hivi, akiona kama wewe hauko sawa, anakwambia bwana, kuna moja mbili tatu, fanya hivi fanya hivi ili mambo yaende.
Kifo hiki inatuachia somo gani?
Mzee Mwinyi amesema maisha ni nini? Maisha ni hadithi. Tena hadithi yenyewe wanasema usomewe wewe au usomewe wewe mtu ambaye umefanya mambo mema. Na kaka yangu alikuwa akifanya mambo mema kwa watu kuna watu wengi anaenda kwenye mambo ya kuwasaidia watoto na kadhalika.